Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi.
Rais wetu Dr. Samia jana alipokuwa kwenye sherehe za ukimwi duniani amelitolea maelekezo kwa wizara. Anaposema kwa wizara, maana yake pia na wataalamu. Nashukuru tamko limetoka jana la kuwataka sasa mtekeleze, na nyinyi mnaanza kazi leo. Nashukuru kusikia kwamba mmebaini makundi matatu makubwa yako Nachingwea, jingine liko Liwale, na sababu zinazofanya wao kuja huku. Na Mheshimiwa Rais jana amesema hizo hizo. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, sababu zilizotolewa ni jukumu letu sisi kwenda kwa wananchi kuwaelimisha. Wataalamu wetu watekeleze hili, lakini tujue kwamba wanaweza kurudi tena kama zile sababu hatutazisitisha, kwenda kulima kwenye maeneo yao, kupeleka makundi ya ng'ombe kwenye maeneo yao, lazima wale watarudi tu. Kwa lazima sasa tuende sambamba, wakati wataalamu wetu wanakwenda kufukuza tembo, basi wakafukuzwa wakibaki huko, wabaki huko huko. Sisi huku tusiingie tena kwenda kufanya shughuli za kilimo, tusipeleke tena mifugo, badala yake mifugo ibaki huko. Kwa hili sasa lazima tufanye kazi kama timu. Wataalamu wetu wakati wanatekeleza hili, sisi ambao tuna uwezo wa kuwafikia wananchi, lazima sasa tuwaelimishe wananchi nini wafanye. Sasa kwa kuwa timu iko Nachingwea, viongozi wa wilaya Nachingwea, sasa lazima tujipange na sisi namna ya kushirikiana nao. Hao watakuwa wanapita huko juu, wanapopita juu wanaweza katoka mwingine akarudi huku. Kwa hiyo na sisi pia tuanze tuwashirikishe wananchi, tahadhari zitolewe. Naamini elimu kama ulivyosema mmeshaitoa, lakini watu wanahitaji kukumbushwa mara kwa mara. Kwa hilo nalo lifanyiwe kazi. Kwa wajumbe wa kamati ya ulinzi wa usalama wilaya hii ya Nachingwea na wajumbe wa kamati za usalama za Ruangwa, Liwale, Kilwa, wilaya ambazo zinaonekana ziko kwenye eneo la kukimbilia wanyama, ni vizuri sasa taarifa hii ikawafikia, alafu mtengeneze timu ya pamoja na zoezi liende pamoja na wataalamu wetu wakiwa wanaenda.
Hivyo leo tena tutavalisha mikanda kwenye makundi mengine. Tulivalisha mkanda kwenye kundi moja na tumeliona jinsi linavyotembea. Hata leo tunaliona kwenye vyombo vyetu, liko jirani tu, kijiji kimoja jirani hapa. Kwa hiyo tunaona hawa wanyama wameamua kuishi maeneo haya, na kwa sababu wameamua kuishi maeneo haya, si rahisi kuwafukuza kwa magari. Ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu tukaona tutumie helikopta, inaweza ikayakusanya makundi haya na kuyapeleka. Tumeona makundi manne. Kundi la kwanza lina tembo karibia 20, lingine lina tembo 7, lingine 5, lingine karibia 50.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.